Na taarifa ya kwanza ambapo tunaambiwa kwamba waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamadi Masauni ametoa tamko la serikali kuhusiana na kuongezeka kwa matukio ya utekaji na mauaji.
Kuwa serikali kupitia vyombo vyake vya usalama hususan jeshi la polisi inaendelea kufanya uchunguzi wa juu ya yeyote atakayejihusisha na vitendo vya uhalifu, kwa kuwa wanaotekeleza uhalifu huo ni wananchi wenyewe na wala hawatoki mbali ya jamii na watu ambao tunaishi nao ama majirani zetu na wengine hata wazazi, walezi. Hivyo jeshi la polisi na vyombo vya dola kwa ujumla vitachukua hatua za haraka kwa yote ambaye atabainika kujihusisha na uhalifu wa aina hii na uhalifu mwingine wa aina yoyote ile. Wakati tukifanya
Jeshi la Mali limejikuta kwenye mapigano makali na waasi katika eneo la kaskazini mwa nchi hiyo. Jacqueline Mbawala na taarifa hiyo.
Mohamed Ramadani, msemaji wa muungano wa waasi unaojumuisha makundi ya wapiganaji wa kujitenga ambao zaidi unajumuisha kabila la Tuareg, amesema waasi wa kundi wa harakati za Azawad wamedhibiti eneo la Tinzaouaten na lile lililoko kusini mwa nchi hiyo la Kidal. Ramadani ameongeza kuwa mamluki wa Urusi na wanajeshi wa Mali wamekimbia na wengine wamejisalimisha. Pia alionyesha video za maiti kadhaa za wanajeshi na washirika wake. Aidha, jeshi la Mali limesema kuwa wanajeshi wake ambao wamekuwa wakishika doria katika eneo la Tinzaouaten kwa siku tatu walikuwa wameanza operation za kurudi nyuma kutoka uwanja wa vita kati ya Ijumaa na Jumamosi ili kujiimarisha, na kwamba mapigano makali bado yanaendelea dhidi ya muungano wa magaidi. Jacqueline Mbawala, IAA TV.
Mlipuko wa homa ya nyani umeripotiwa kuwa watu zaidi ya 400 huku wengine 1000 wakiambukizwa ugonjwa huo. Hamza Msaiji na taarifa hiyo.
Mamlaka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wataalamu wa afya wana wasiwasi kutokana na idadi ya wagonjwa wa homa ya nyani kuongezeka. Zaidi ya wagonjwa 11,000 wamerekodiwa kupata maambukizi ya ugonjwa huo huku wengine zaidi ya 450 wakipoteza maisha. Kati ya mikoa 26 ya DRC, mikoa 25 imeathiriwa na ugonjwa huo huku ukiendelea kusambaa katika nchi jirani ya Burundi na hivyo kuongeza hofu ya kuibuka kwa aina mpya na hatari zaidi ya virusi hivyo. Msemaji wa serikali Patrick Muyaya amesema mkoa wa Equatorial Magharibi mwa DRC ndio ulioathiriwa zaidi. Serikali imeamua kuweka utaratibu ili kupata namna ya kukomesha janga hili ambalo linashika kasi nchini humo. Hapo awali wagonjwa walioambukizwa na wanyama wenye virusi, lakini aina mpya ya ugonjwa huu huambukizwa kati ya binadamu. Ikiwa nchi mbili tayari zimeathiriwa, inahofiwa kuwa janga hilo litaenea zaidi hadi Sudani Kaskazini, Sudani Kusini, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Kongo, Angola, Zambia na nchi nyinginezo. Shirika la Afya Duniani WHO imeonya juu ya tishio la afya ya kimataifa linalosababishwa na ugonjwa huo, likieleza wasiwasi wake kuhusu kuzuka kwa aina mpya ya virusi hatari zaidi nchini DRC. Hamza Msaji, IAA TV.
Serikali nchini Nigeria imetangaza ajira mara moja, ikiwa ni tamko ambalo limetolewa mara baada ya vijana nchini humo kushinikiza kufanya maandamano kutokana na ukosefu wa ajira, lakini pia gharama za maisha kuwa juu. Tupate simulizi ya taarifa hiyo.
Vijana nchini Nigeria wamepanga kuanza maandamano ya amani Agosti 1, 2024 kutokana na kile wanachokisema ugumu wa maisha na ukosefu wa ajira. Wakati kukiwa na fukuto la vijana Nigeria kuandamana wakidai utawala mbovu na gharama za maisha kuwa juu, serikali ya nchi hiyo imewawahi kuwatangazia ajira ili kutuliza mipango yao ya kushinikiza maandamano. Serikali ya nchi hiyo imewatangazia ajira vijana katika kampuni yake ya mafuta pamoja na ruzuku ya mabilioni ya naira. Imekuja kama hatua ya kuzima maandamano hayo. Hata hivyo, wanaharakati nchini humo wamesema vijana hao wanajaribu kuiga maandamano yanayoongozwa na vijana kwingineko barani Afrika ambayo imetikisa serikali ikiwemo ya nchini Kenya, huku vuguvugu kama hilo likihamia nchini Uganda. Daniel Emmanuel, IAA TV.
Daniel.